La Hamas limesema liko tayari kuanza mazungumzo yaliyocheleweshwa kuhusu hatua inayofuata usitishaji wa vita huko Gaza baada ya kukabidhi miili minne ya mwisho ya mateka wa Israel chini ya awamu ya kwanza ya makubaliano hayo ambayo sasa yanatambuliwa na maafisa wa Israel. Usiku kucha, mamia ya wafungwa wa Kipalestina waliachiliwa kwa kubadilishana na miili hiyo. Mabasi yaliyokuwa yamewabeba Wapalestina yaliwasili Ramallah katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu, wakishangiliwa na wale waliokusanyika. Taarifa ya Joel Inwood inawasilishwa na Hamida Abubakar.
Kwa mara ya kwanza ni hatua nusu tu ya ubadilishanaji wa mateka au wafungwa ambayo ilirekodiwa. Hawa ni baadhi ya Wapalestina 600 walioachiliwa kama sehemu ya mabadilishano ya hivi punde na Israel, wakiwasili katika ukingo magharibi unaokaliwa kimabavu. Miongoni mwao kulikuwa na watu 50 wanaotumikia kifungo cha maisha jela, lakini zaidi ya 400 kati yao walikuwa raia wa Gaza waliozuiliwa wakati wa vita, mara nyingi wakizuiliwa bila kufunguliwa mashtaka. Kuachiliwa kwao kunajiri baada ya miili ya mateka wanne wa Israel kuwasili katika kituo cha uchunguzi mjini Tel Aviv. Wanaume wote wanne walichukuliwa nyumbani kwao na Hamas tarehe 7 Oktoba. Walioachiliwa awali walilakiwa kwa shangwe, sherehe ambazo Israel ilisema ni za kikatili na za kufedhehesha. Kutorudia tena hatua hiyo ilikuwa moja ya sharti la mabadilishano ya hii leo.
אני מזמינה את ירדן ביבס.
Miongoni mwa walioachiliwa katika wiki zilizopita ni Yarden Bibas. Jana alimzika mkewe na wanawe wawili. Wao pia walikuwa wameshikiliwa mateka na Hamas, lakini walifariki walipokuwa kizuizini.
שירי, אני מצטער שלא הצלחתי להגן עליכם.
"Shiri, nisamehe, sikuweza kuwalinda nyote," alisema.
אם רק הייתי יודע מה יקרה, לא הייתי יורה.
"Laiti ningejua hiki kingetokea, nisingepigana."
סליחה משמעותה קבלת אחריות ומחויבות לנהוג אחרת, ללמוד מטעויות.
Dada yake alikosoa serikali ya Israel kwa kushindwa kuwarudisha nyumbani wakiwa hai.
אין משמעות לסליחה על פשע. האסון שלנו כעם ושלנו כמשפחה לא היה צריך לקרות, ואסור, אסור שיקרה שוב.
"Maafa yetu kama taifa na kama familia hayakupaswa kutokea, alisema, na hayapaswi kutokea tena.
יכלו להציל אותי, העדיפו נקמה.
Wangekuokoa, lakini wakachagua kulipiza kisasi.
אנחנו הפסדנו.
Tumepoteza sana. Hapo jana mjini Gaza, watu walisubiri kuachiliwa kwa mateka kufuatia mabadilishano ya hivi punde, lakini walifahamu kwamba awamu hii ya kwanza ya usitishaji vita imefika mwisho. Mazungumzo ya awamu ya pili ambayo huenda yakashuhudia kuachiliwa kwa mateka wote waliosalia yanatarajiwa kuanza hivi karibuni, mazungumzo ambayo huenda yakaleta matumaini ya amani ya kudumu.
Naam, ni taarifa yake Hamida Abubakar. Tukiendelea ni kwa waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amewasili katika mji mkuu wa Somalia Mogadishu Alhamisi ya leo na kufanya mazungumzo na Rais Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia. Mazungumzo hayo yamefanyika kwa sababu ya uhusiano tata uliokuwepo baina ya nchi hizo mbili baada ya Ethiopia kutia saini makubaliano na nchi ya Somaliland ikipanga kujenga kambi ya jeshi la majini na bandarini ya kibiashara ili kuweza kutambua uhuru wa Somaliland. Nimezungumza na mwanahabari wa BBC Sam Murunga na nimeanza kwa kumuuliza kiini cha mazungumzo hayo ni kipi?
Mazungumzo haya hivi leo ni baadhi ya hatua za kuendelea kujenga imani ya uaminifu kati ya nchi hizi mbili. Ukumbuke kwamba tangia Disemba mwaka jana wamekuwa wakijaribu kurekebisha uhusiano wao wa kidiplomasia ambao ulikuwa umedorora kwa muda sasa, na hivi leo kiini kikubwa cha kusafiri kwa Abiy kwenda kule Mogadishu ni kwamba wazungumzie na rais wa Somalia jinsi ipi wa majeshi ya Ethiopia yataendelea kudumu kwenye nchi ya Somalia.
Zaidi ya hayo mazungumzo yote ambayo yamekuwa yakifanyika, ni nini kilichangia uhusiano baina ya nchi hizo mbili kuingia doa Januari mwaka 2024?
Hizi mbili zimekuwa na uhusiano ambao kidogo umedorora tangia Januari mwaka jana kwa sababu ya hatua ya Ethiopia kusaini mkataba na lile taifa ambalo lilijitolea uhuru ama lilijitangaza kuwa uhuru la Somaliland, iwapo halijatambulika kimataifa vile. Na mkataba huu ulikuwa ni kwamba Somaliland itaipa Ethiopia fursa ya kutumia maeneo yake ya bahari kwa shughuli za kijeshi na vilevile kibiashara, na kwa upande ule mwingine Ethiopia ingetambua nchi hiyo ya Somaliland kama nchi huru, jambo ambalo lilikuwa limeikasirisha Somalia, sababu Somalia inatizama Somaliland kama baadhi au kama eneo la nchi yake.
Haya yaliweza kusababisha shida yote kutokea baina ya nchi hizo mbili.
Ukumbuke kwamba ile misheni ya Umoja wa Afrika ambayo ilikuwa huko Somalia ya ATMIS imewezesha Nchi jirani kama vile Ethiopia na Kenya na Uganda na Burundi vile vile kutuma wanajeshi kule Somalia kusaidia kudhibiti usalama wa nchi hiyo. Uhusiano kati ya Ethiopia na Somalia ulidorora. Somalia ilikuwa imesema kwamba itawafurusha wanajeshi wa Ethiopia kutoka kwenye misheni hiyo na vile vile haitaruhusu nchi hiyo kuwa baadhi ya zile nchi ambazo zinatuma wanajeshi kule Somalia kwenye misheni mpya ambayo sasa inaitwa AUSSOM. Na jambo lingine ambalo lilitendeka kidogo ni kwamba Somalia ilikuwa imemuita balozi yake kutoka kule Addis na vile vile Ethiopia ikafanya jambo kama hilo pia, na kidogo ikawa ni kwamba nchi hizi hazina uhusiano mzuri wa kidiplomasia na vile vile uhusiano mzuri wa kiusalama.
Vilevile tukiweza kuangazia mazungumzo ambayo yameweza kufanyika hii leo, ni kama yameweza kuzaa matunda. Labda tu ukituelezea ni yapi yaliyojiri kutokana na mazungumzo hayo, itakuwa yamechangiwa na vitisho vya Somalia kuwaondoa walinda amani wake na kuimarisha uhusiano na mahasimu wakuu wa Ethiopia ambao ni Misri na Eritrea.
Naam, vitisho hivyo vilichangia kidogo kuipa Ethiopia motisha ya kwenda kwenye meza ya mazungumzo kule Turkey. Jambo kubwa ambalo limetokea kwa mazungumzo ambayo yametendeka hivi leo ni kwamba pande hizo mbili zimekubaliana kwamba zitazidisha ushirikiano kwa mambo ya kiusalama, na vilevile wameongelea kwamba wataendelea kujadiliana kwa jinsi ambavyo wanaweza angalia ni miradi ipi ya kiuchumi au ya kibiashara wanaweza kufanya kwa pamoja kwa manufaa ya wananchi wa nchi hizo mbili.
Sasa wamekutana na kukubaliana kuimarisha uhusiano wao. Hii inaiacha wapi nchi ya Somaliland, ikiwa kwamba Ethiopia hapo awali ilikuwa imepanga kujenga kambi ya jeshi la majini na bandari ya kibiashara ili kuweza kutambua uhuru wa Somaliland?
Hilo ni swali ambalo litabainika kwa muda, lakini vile nitasema ni kwamba kwa hivi sasa Ethiopia haina nia tena ya kutambua Somaliland kama nchi huru. Jambo la pili ni kwamba wameendelea na mazungumzo, na ukumbuke kwamba yule rais wa Somaliland ambaye ameingia mamlakani mwishoni mwa mwaka jana alikuwa amesema kwamba kwa maoni yake ana nia ya kuendelea kuimarisha uhusiano na nchi ya Ethiopia na vilevile nchi ya Djibouti, akisema kwamba usalama wa Somaliland lazima kuwe na uhusiano mzuri na nchi jirani, na hilo ndilo ambalo ameongelea. Lakini hatma ya ule mkataba wa Ethiopia kuimarisha au kutumia eneo lake la bahari na vilevile kuitambua kama nchi huru kidogo ni jambo ambalo kwa hivi sasa halijatiwa baini ni kama litatatuliwa vipi, lakini Ethiopia haina nia ya kuendelea na mkataba huo.
Kuna ripoti kuwa uwanja wa ndege wa Mogadishu ulishambuliwa na kombora moja muda mfupi tu kabla ya ndege ya Abiy kutua hii leo, licha ya barabara zote kuzunguka eneo hilo na usalama kuimarishwa. Linatoa ishara gani kuhusiana na haya yaliyotokea?
Shambulizi hili linaashiria tu hali ya usalama kule Somalia, kwamba licha ya juhudi zote ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba mkutano huo hivi leo kati ya Abiy na rais wa Somalia unatekelezwa vizuri, bado wapiganaji wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab bado wametekeleza shambulizi, ingawa hawajasema ni wao, lakini ni wao ambao wanajulikana wana uwezo wa kufanya shambulio kama hilo, na ni jambo linaonyesha kwamba bado Somalia ina changamoto za kiusalama ambazo inahitaji msaada kutoka kwa washirika au kwa nchi jirani kujaribu kulidhibiti.
Na mwandishi wa BBC Monitoring huyo Sam Murunga, kama alivyozungumza hapo na mwenzangu Sarafina Robi.